Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo, ambapo leo ningependa tushare kidogo au tukumbushane kwamba je, huwa tunapata muda wa kutafakari? Inawezekana tunajifunza vitu vingi sana, tunasoma Biblia, tunasikiliza taarifa njema, lakini je, tunapata muda wa kutafakari? Kwa sababu Biblia inasema hivi, good news bring people to the what? To the repentance. Habari njema ndio ambayo inawafanya watu wamjue Mungu, ndio ambayo inawasogeza zaidi wao kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu mtazamaji, ni muhimu sana kama tunasoma neno la Mungu, kama tunasikiliza taarifa njema, tunasikiliza mahubiri mbalimbali na mafundisho mbalimbali, ni muhimu kuweza kutafakari, kwa maana tukitafakari yale mafundisho yote tunayafanya yawe ya kwetu, iwe kama mbegu kwetu. Tuipande ile mbegu, mwisho wa siku mbegu tuimwagilie ili iweze kukua na mwisho wa siku iweze kutoa matunda, na matunda hayo ndo ambayo yataleta impact kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu mbegu yoyote tunapokuwa tunaipanda iweze kuzaa. Neno la Mungu lipo ambalo ni mbegu, tukiingiza ndani yetu, tukaitafakari mchana na usiku, kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna ishu kubwa ya kutafakari. Ni kweli unasikia, lakini pata muda wa kutafakari, kumeditate. Tukiwa watu wa kumeditate na kutafakari, inamaanisha kwamba ile mbegu tunaipanda, tukiipa muda na kuzidi kuimwagilia, kuizidi kuipalilia na kuzidi kufanya ile mbegu ikue ndani yetu, tuishi tuwe sisi, inamaanisha kabisa tutapata mafanikio mengi, pia tutastawi sana kulingana na nini? Neno la Mungu. Kwa sababu kama Mungu ndiye aliyefanya kila kitu, Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, inamaanisha taarifa zetu zote sisi tunazozitaka zinapatikana kwake. Maisha yetu yote yanapatikana wapi? Kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuwa makini katika kusikia neno na kulitafakari mchana na usiku, ili mwisho wa siku tuweze kupata matunda kutokana na kile kitu ambacho tunakuwa tunakitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji, barikiwa na Mungu atujalie tuweze kuwa na moyo huo huo wa kuzidi kujifunza, wa kuzidi kutafuta taarifa njema, ili tuweze kujua sababu ya sisi kuwepo kwenye hii dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.